Familia hii ina watoto wanne na mke aliyeushangaza ulimwengu baada ya kukataa wanaume wengi wa kawaida na kwenda kinyume na familia yake. Mume wake anasema anaona kama ni muujiza kutoka mbinguni. Wazazi wake walimuonya na hawakutaka kamwe aolewe na mwanaume mwenye matatizo kama haya. Ni nini kilitokea? Na hii ni historia ya ajabu ya wanandoa hawa walioshangaza ulimwengu. Wanandoa hawa wana historia ndefu. Baada ya mtu huyu kuzaliwa, alikuwa na akaanza kutambaa. Wakati anajifunza kutembea, ndipo miguu yake ilipoanza kumletea shida na aliishia kuwa hivi.
Na kamili.
Maisha yake tangu ujana yalikuwa magumu kutokana na kuwa na miguu yenye ulemavu na kujiona kama mtu asiye na maana katika jamii. Hali hiyo ilipelekea kupoteza matumaini na kujiona hana maana yoyote. Hivyo aliamua kujificha na kukaa mbali na watu. Rafiki yake alimfuata na kumwambia asifanye hivyo na asijifiche tena, na kumwambia kuwa anapaswa kuwa na ujasiri kama watu wengine wa kawaida. Alianza kujifunza mambo machache na ujuzi ambao angefanya na kumuingizia kipato. Alithamini kazi yake, lakini alikuwa na huzuni. Rafiki yake ambaye alimsaidia Longine kuondoka mahali alipojificha na kumwambia awe jasiri, baadaye alifariki. Hutokwa na machozi kila anapomkumbuka rafiki yake huyo aliyekuwa muhimu katika maisha yake. Kwa vile alikuwa mlemavu, alihangaika kutafuta kazi na akajiahidi kwamba hatawahi kwenda mtaani kuomba, na anasema hadi leo haijalishi atakuwa na ugumu wa maisha kiasi gani, hatathubutu kwenda mtaani kuombaomba. Kwa sababu ya kudhoofika kimwili, kila mara alijiuliza kama atapata mpenzi ikiwa amekataliwa na wasichana wengi katika ujana wake. Jambo hilo lilikuwa likimkatisha tamaa. Siku moja alipata ujasiri wa kumwendea mwanamke na kumwambia yale ya moyoni. Aliona kama muujiza umetokea kwa sababu alikubaliwa kwa urahisi zaidi, na yeye alifikiria kama angekataliwa. Alifurahi sana, na hii ilimfanya asichelewe kumwambia anataka waoane haraka iwezekanavyo. Lakini kwa upande wa mwanamke ilikuwa ni vita ambayo alipigana na bado anapigana. Wanafamilia wanasema alihatarisha maisha yake. Valentini anasema uhusiano wao ulipoanza, wanafamilia walimshauri kutafuta mwanaume mwingine, kwani mwanaume huyu hakuwa na nguvu za kutosha na asingeweza kulima. Na sheria za kijiji hiki, ukishindwa kulima maana yake ni kushindwa kuihudumia familia. Lakini mwanamke huyu alijitolea kumpenda na kumthamini. Hii ilizua sintofahamu nyingi kwa familia zote mbili. Kwa kuwa familia ya mwanamke huyu haikupendezwa sana na maamuzi ya binti yao na haikutaka kamwe kumwona binti yao anaolewa na Longine, lakini akaendelea kumwambia mwanaume huyu kwamba atakaa karibu naye na aliahidi kuwa naye daima. Baadaye walifunga ndoa kihalali na leo wana familia yenye nguvu na watoto wanne. Wanapendana sana licha ya changamoto nyingi, na uthibitisho wao ni kwamba wana furaha na wanasikilizana. Hadi leo hii familia yake daima inalaumu uamuzi wake aliyouchukua na kumwambia kwamba atajutia kumchagua mwanaume huyo. Lakini anajibu akithibitisha kwamba hatakata tamaa kwa mwanaume huyo hata iweje. Anasema haijalishi maisha yatakuwa magumu kiasi gani, mama huyo wa watoto wanne yuko tayari kuwa na familia yake na kumpenda mwanaume wake kama alivyomwahidi siku alipofunga ndoa. Na sasa mwanaume hana kazi na mke ndiye anaenda kufanya kazi na kuhudumia familia. Mwanaume hana nafasi yoyote ya kazi, lakini anaongezea kusema kuwa angepata mtaji angeanzisha biashara ndogondogo ambayo ingesaidia familia kuwa na maisha bora, na kusema kwamba mke hawezi kushughulikia hili peke yake. Wanandoa hawa wanathibitisha kwamba upendo wa kweli hauna mipaka na hakuna mtu anayepaswa kuchagua nani ni bora kuliko mwingine. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.